Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wameendelea kuzua gumzo na balaa kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kufika South Africa ama SA. Sasa balaa limekuwa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya mtu huyu bana kuonekana kwamba ameshafika South Africa ama SA, na hii imekuwa ni mara ya pili katika mwaka huu hapa 2021 Diamond kufikia kule South Africa. Nikukumbushe kwamba mara ya kwanza kabisa Diamond tuliona kabisa alipofika kule South Africa kulikuwa kuna sitofahamu kuhusiana na mahusiano yake ya karibu kabisa na Zari. Nazungumzia kwamba Zari alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafika mara kadhaa, yani mara kwa mara katika hoteli ambayo alikuwa amefikia mtu mzima Diamond Platnumz, na hii ikapelekea kuwashangaza pia mashabiki wa Zari pamoja na Diamond Platnumz, wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Yes, hapa katikati kuna nini ambacho kinaendelea? Je, watu hao wawili wamesharudiana katika mahusiano yao ama ni watu ambao wanakuwa ni wanachukuliana kama ni watu ambao walishawahi kubahatika kupata watoto kwa pamoja, au sio? Sasa mwisho wa siku bana, mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma baada ya mtu mzima Diamond kuonekana kwamba kashatia timu SA. Na nikukumbushe kwamba kuhusiana na issue ya mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, kwa kipindi kile cha mara ya kwanza kabisa mambo alikuwa ndivyo sivyo kwa upande wa Ducky Styron ambaye anasemekana kwamba ni mpenzi wa Zari the Boss Lady, na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Je, jamaa atakuwepo pale SA? Kwa sababu tunaona kabisa kama kulikuwa kuna sitofahamu kuhusiana na Zari pamoja na Diamond, lakini pia huko katikati kulikuwa na mtu mzima Ducky Styron. Sasa hii imekuwa mara ya pili tena, kwa watu wengi sana wakatamani kufahamu vitu vingi sana kulingana na kile ambacho kinaendelea kule South Africa. Wakatamani kujua, je, Diamond atakuwa amefikia hoteli gani au atakuwa amefikia nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Na mwisho wa siku watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona labda picha picha ambazo Diamond atakuwa amezipiga akiwa kule SA, au sio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na mambo yamezidi kuwa mengi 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 kinoma noma kutokana na ushauri ambao amekuwa akiupokea Diamond Platnumz kutoka kwa Zari. Na issue bana iliwekwa wazi kabisa kwa Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kusema kwamba miongoni mwa kitu ambacho pia Diamond kinamfelisha ni kuhusiana na ushauri ambao amekuwa akiupokea kwa Zari, lakini pia Zari ni mtu ambaye pia huwaga anafuata vitu kwa Diamond. Yaani anazungumzia kwamba kuna kitu ambacho Zari anakihitaji, na ukizungumzia kitu ambacho anakihitaji ni kwenye issue ya umaarufu. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi watu wengi sana kikaeka midomo wazi kutokana na kwamba Zari inaonekana kwamba yeye ni mtu wa kwanza kabisa kumshauri Diamond Platnumz kuingia katika reality show ambayo yeye mwenyewe Zari anaona kwamba itampeleka sehemu moja ama kufikia hatua ile ambayo alikuwa anahitaji kufika katika upande wa umaarufu. Unajua kabisa Zari ni mtu ambaye mwenye hela lakini sio maarufu sana, lakini Diamond ni mtu ambaye maarufu kinoma noma kutokana na aina ya maisha yake ambayo anaishi, kutokana na jamaa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Sasa mwisho wa siku bana, mambo yakawa ni mengi sana, gumzo likawa ni kubwa sana baada ya gari ambalo alikuwa amenunua Diamond Platnumz. Anazungumzia kwamba gari la mara ya kwanza la kifahari la Cadillac Escalade, na mwisho wa siku akawa amesema kwamba kutokana na Zari anamforce Diamond anunue vitu vya kifahari kwa ajili ya kuonyesha kwenye reality yao show ambayo Diamond anaonekana kwamba ni mtu ambaye ana pesa mingi, au sio? Na mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo issue. So mbanga ni nyingi mpaka hivi sasa watu wanatamani sana kuona picha hata moja yapo ambayo Diamond atakuwa amepiga kule South Africa. Lakini pia kuna hii picha ambayo Diamond aliposti kupitia Insta story yake ikimuonyesha hoteli ambayo amefikia, ni mandhari ya ndani ya hoteli ambayo amefikia, na gumzo likawa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake pia kulingana na hiyo issue, au sio? Bana, hii inaitwa Daily Dose, kutu mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. Make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani, hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini pia kwa ajili ya kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani. Kwa hiyo hii inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Nikumbushe kwamba hii ndio timu pekee kabisa mjini ambalo nahakikisha kwamba linakusogezea mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia viwanja vya social media. Nazungumzia kwamba zile story zote kali ambazo kwa zina make headline kupitia mitandao ya kijamii na kusogezea kiroho safi, kiroho sayona, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Osman Rogers. Asante kwa kuichagua inaitwa Kim Media Update. Asante pia kwa kuitazama, na nikukumbushe kwamba tufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia kama Kim Media, lakini pia natumia kama MC Otman. Tukifollow itakuwa ni nzuri, itakuwa ni tamu, itakuwa pia ni safi na OG, si ndio?
Ndio ino chumba pekee kabisa hapa mjini ambapo tunakusogezea mastori yote makali. Weka akilini hiyo, afu pia isave, alafu itakuwa ni nzuri pia, ni tamu, ni safi OG. Niseme kwamba asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Usisite kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali kwa kusubscribe, kugusa alama hapo kengele hapo chini. Asante na kwa heri kwa sasa.